Mrisho Ngassa, hongera kwa makubwa mengi ambayo umefanya ndani ya Yanga Sports Club, lakini pia kuandika historia kwa pamoja Yanga leo kushuhudia kitabu hiki cha historia.
Kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha hapa salama, na pia niwapongeze Yanga kwa kuweza kunikumbuka katika historia hii muhimu katika klabu ya Yanga, sababu nimeitumikia kwa muda mrefu na nimeitumikia kwa mafanikio. Kwa hiyo napata kuweza kuwashukuru. Tukio lilikuwa kubwa na lilikuwa zuri na limenivutia na lilinipa kitu ndani ya nafsi yangu, nimejisikia furaha.
Ni furaha kiasi gani kuwepo kwenye tukio kubwa kama hili la wananchi?
Kikweli nimejisikia furaha sana kwa sababu ni tukio ambalo wao wamejua mchango wangu ni upi. Hadi kwa hapa tupo watu wengi, lakini mimi nimekuwa mmoja wapo. Kwa ni kitu ambacho kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na wao pia nawashukuru.
Wametajwa baadhi wakina Suzuki pale tunawasikia na wameyatoa ya kwao ambayo wanapitia kipindi wapo Young Africa. Pengine wewe Mrisho, historia ipi zaidi ambayo unaikumbuka toka ujiunge na Young Africa mpaka sasa hivi ukiyatazama?
Sasa katika historia mimi pia sijaulizwa, kwa hiyo itakuwa
Unaweza kutukumbusha tu na wewe na mengi ambayo umepitia, lakini una historia yako.
ya historia yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba na nikaahidi kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto. Kwa hiyo ni moja kati ya historia yangu kubwa ambayo ipo katika kitabu, nadhani itakuwepo kwa sababu ni historia. Sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba, lakini nikawa nimesema kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto.
Katika yale ambayo amezungumzwa siku hii ya leo ambayo yapo kwenye kitabu, kipi ambacho umekichukua kama somo kwako?
Nimechukua somo kwanza kwa mama yetu Mama Karume, kwa jinsi Yanga ilivyoanzishwa nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimeweza kupata somo na nimeweza kujifunza. Kwa hiyo ni mengi yani ya kuweza kuelezea kwamba nimejifunza kitu gani. Kwa kweli vitu vingi nimejifunza. Ya kwa mkuu wa mkoa kaongea, waziri kaongea. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimechukua kama dada.
Swala la Yanga kipindi cha miaka ya nyuma huku kufukuza karibia kikosi kizima, ulikuwa unalifahamu?
Nilikuwa sijalifahamu na ndio nimelifahamu hapa. Kwa vitu vingi vipo katika kitabu. Kwa mimi mwenyewe pia nitahusia hili kitabu kichukua kuangalia vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa sivijui, niweze kuvijua ili siku za baadaye niweze kuhadithia watoto wangu.
Kuna mengi zaidi ambayo watu wanatamani kuyaona Young Africa siku moja. Tunaona maendeleo yakiwa mazuri zaidi misimu hii. Pengine labda wewe unaiona wapi Young Africa kwa mwenendo huu ambao uko nao sasa hivi?
Kwa kweli Yanga wengi wanaweza kuitazama kwa yani sema kwa macho tu ya hapa, lakini ukiingia sana ndani ukiichimba Yanga, yani wamejipanga. Wamejipanga vizuri sana, hususan kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba Yanga wamejipanga. Kuna hii timu ya Safari Lager wapo Avic kule, na mimi Avic nilikuwa sijawahi kufika, lakini bahati nzuri wale Safari Lager, kwa sababu nipo katika ile timu, nimefika kule. Kwa kweli wamejipanga, kwa sababu kambi kama ile ndio inahitaji kwa kwanza kwa wachezaji kukaa, kwa sababu ni utulivu, haina makelele. Wapishi wake kwanza ni wakarimu sana sana, na ni watu ambao wanapika vyakula kwa kujua kwamba mchezaji anatakiwa ale nini. Ndio maana unaona wachezaji wa Yanga wengi wana afya, tulia. Kweli ni vitu ambavyo vinamjenga mchezaji. Kwa hiyo ukitaka kuchimba sana Yanga utajua kwamba wamejipanga zaidi.
Mrisho, umepita Simba na Yanga. Unaamini katika hili la uongozi ndio njia pekee ya timu kufanya vizuri? Tunaona Young Africa wanasifiwa wakiwa na uongozi bora, lakini tunaona Simba wakipata migogoro ya viongozi wao. Pengine hili unalizungumziaje kwa pande zote?
Mimi na imani kwamba hata sema katika familia baba na mama ndio walezi wa watoto. Kama baba na mama wagombana, na maana watoto nao wataharibikiwa. Mimi nadhani Simba wakae chini waweze kujua kwamba wamekosea wapi, waweze kujipanga, kwa sababu mpira huwezi kutoka tu kaenda kufanikiwa. Sababu Yanga muda mrefu walifanya usafa kuja mpaka katika kutafuta ubingwa, walihangaika. Kwa hiyo kipindi hichi Simba watamtoa huyu, watamfukuza huyu, lakini Yanga kwa sababu wako kwa pamoja, wachezaji wao wengi, yani kama akitoka wanatoka watatu, wawili, wanasanga nini. Simba kila siku labda wanafukuza 10, wanaleta 20. Kwa hiyo muunganiko wao unakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo kwanza wajue kutengeneza benchi la ufundi, pia mashabiki wavumilie, wavumilivu katika kipindi hichi cha mpito, na imani watarudi kucheza vizuri zaidi kama ilivyokuwa zamani.
Umesema baada ya kufika Avic Town ukapata picha kwa nini Yanga inafanya vizuri baada ya kuona kambi yao. Unaweza kutuibia siri ni kitu gani ambacho umekiona kikakupa picha kamili ya kwa nini Yanga wanafanya vizuri?
Sasa na nini sasa sasa kutoa siri za ndani itakuwa kidogo mtihani.
Kikubwa tu na Yanga wamejipanga vizuri, kwa sababu ukitaka kufuatilia sana vitu hivi unatakiwa kwanza uangalie kwanza chimbuko. Je, wamepata mafanikio yao kutoka wapi? Sababu lazima uangalie wapishi wake, sababu mpishi anapopika ndio anavyoandaa. Yaani kikweli wamejipanga kila sehemu. Ukiangalia hata matamasha yao, ukiangalia haya mkutano wao hapa, yani mikutano yao yote, yani wanaleta kila kitu kipya, kila siku vitu vipya. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga. Yani kuna idara nyingi, kuna wengine labda watu hawajui kama yuko Yanga, lakini unashangaa kumbe naye yupo Yanga. Hivyo hivyo kitu gani, yuko kitengo fulani. Kwa hiyo yani wamejipanga vizuri, kwa sababu Engineer Hersi anaumiza sana kichwa kuona kwamba Yanga wanapata furaha, yani mashabiki wake wanapata furaha, kwa sababu yeye zamani alikuwa ni shabiki. Umeona, akashanikimbiza sana huko nyuma, wewe Ngassa wewe. Kwa hiyo anajua kwamba furaha ya mashabiki wanataka kitu gani. Kwa hiyo ndio maana kaweza kuwin hichi kitu, sababu anajua kwamba mashabiki walikuwa wanaumia kwa kitu gani. Sasa yeye kile kitu kashaifanyia kazi toka alipokuwa kule. Ndio maana huku naona ni yeye anapeta tu, ananenepa. Ana mawazo.
Sawa, una academy yako ya Enjoy Soccer, licha ya kwamba kuwa wewe ni mchezaji wa zamani. Kupitia hiki kitabu cha wananchi Yanga labda kimekupa taswira fulani kuelekea na wewe academy yako.
Ya, na imani na mimi siku moja nitakuja kuandika kitabu kama hichi. Kwa sababu kina historia pia, Enjoy Soccer ina historia, kwa sababu imeweza kutoa wachezaji wengi wameweza kutoka, wengine wako Zanzibar. Na juzi tu hapa kasajiliwa mchezaji wetu mmoja wa Enjoy Soccer, Lawrence, ambaye ameita Debrin, amesajiliwa Mlandege ya Zanzibar. Na tunaye Beno Ngassa ambaye yupo prison, ambaye aliwafunga Yanga. Kwa hiyo na sisi kwenye kitabu chetu pale tutaandika mchezaji wetu wa Enjoy Soccer aishafunga Yanga. Kwa hiyo ni wengi ambao, na hapa tarehe 21 kuna mashindano ambayo Enjoy Soccer pia watashiriki. Kwa hiyo watu pia waje waweze kuangalia vipaji vya Enjoy Soccer.
Tukupa nafasi ya kurate Yanga sasa hivi ni Yanga namna gani?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Yanga haiwezi kuelezeka sasa hivi jinsi ilivyo. Ile ya zamani kwa yetu sisi kwa ukweli, kwa sababu ingine inaweza kuelezeka, lakini kwa Yanga hii haiwezi kuelezeka kwa sababu ina vitu vipya kila siku. Wachezaji wanakuja ambao wenye viwango vizuri, ambao wanajua kabisa ushindi muda wote unaweza kupatikana.
Tukushukuru sana anko.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.